Huyu nampenda sana, mimi simpikangi. Ni ile tu tuko kidogo kidogo namsomea anabadilisha.
Usigonge mtu na mawe. Bro, usiondokee pande hii, usiende hivi.
Hapana, hiyo haiwezi kuwa, haiwezi kuwa, haiwezi.
Mimi siwezi toroka.
Hivi.
Tu ni deal na yeye once and for all.
Tulia.
Ah, hapana.
Tulia, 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 tulia.
Huyu hawezi kuwa ananipa aibu hivyo alafu mnasema ati nini?
Si wewe kitu yoyote kwani?
Unaweza we Kimani.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.
It's becoming more and more interesting, and this time round it's with Hodari Homes. Kama uko pale manzina ungependa kuinvest kwa mambo ya mashamba, Hodari Homes si usema tujiamini manzina tuweze kuanza kuinvest. Ukiwa na 10,000 unaekelea kama deposit na hizi zingine unalipa tu mdogo mdogo. Kila mwezi unaekelea ka 10, ka 10, ka 10, mwezi mwingine unaweza ekelea hata ka 20 kulingana na uwezo wako. Hodari Homes tuko na mashamba yetu pale maeneo ya Rumuruti. Rumuruti pale place inajulikana kama Posta Town. Piga hizi namba ambazo zinapita uweze kusema kwamba umetumwa na Eastern TV and they will be offering you some great great discount. Hodari Homes manze 2G Amin. What's up, what's up, what's up everybody? This is Director Samaritan 254 na kama kawa hapa ni Eastern TV. Kabla hata tuanzie, make sure that you subscribe, comment and also share this video iweze kufikia as many people as possible. Guys, niko hizi maeneo tumekaa hapa kwa muda wa masaa 3 na tujafaidika kuweza kumpata couple yoyote ambayo tunaweza sanitize, na nataka kuangalia angalia nione kuna watu nimeona kuja kwenye umbali wanakuja kuja, ningependa tuweze kuangalia kama tunaweza kubali, wanaweza kukubali tuweze kuwafanyia loyalty test because tumesimamisha wengi na wajaweza kukubali tuweze kuwafanyia loyalty test. Na guys, tukianza anza, make sure that you subscribe, comment and also share, na tuangalie. Ni nyingi sana tumekuwa tukifanya, watu wanakataa tushike simu zao, but wanataka tuangalie kama hii tutaweza kufaidika, tuweze kuona kama tutaweza kusaidika kuweza kufanya hii loyalty test. And there is a couple that is coming, there is a couple that is coming, there is a couple that is coming kule kule naona, na sijui kama ni couple ama ni watu ambao tu wanapita pita, because even Mr. Director tumejaribu kusimamisha simamisha watu hapa na wanakataa. I don't know whether today we are lucky and aka ka place kana kuanga ka place kazuri sana. Sijui huku hivyo wanakuanga wakitoka pande gani. Tunakutananga na watu wengi sana, na ni mtu aliniambia, "Samaritan, go try your luck, you might get someone." Aya ya director, umeona katuru gako ni katuru gako katuru ni kale kanaendanga kanakula mahindi na maybe kamekaa huku sababu ya hizi mahindi zenye zinapita pita huku. Well, let me jifanya hata tu ni mahabari nachukua, fanya fanya tu ni ma news zenye na jaribu kushoot hapa. Ah, guys, I'm reporting from Eastern TV na huu mti ambao uko hapa wenye wanauona wanaweza niambia unaitwa nani? Wacha nisalimie wazito hapa waniambie huu mti unaitwaje. Ni aje wazito? Mko freshi? Yes, unaitwa nani mama?
Mi naitwa Shiro.
Siro. Wanjiru.
Eh,
Bro, na wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Maxwell.
Okay, Maxwell.
Yeah.
Wewe ni kutoka pande gani ya Kenya?
Ah, mimi nimetoka Kakamega.
Kakamega.
Yeah.
Na wewe umetoka pande gani?
nimetoka Embu.
Okay. Kuna haka kamti kako hapa kanatoa tu matunda, sijui mnakaita aje haka. I want to know kwa lugha. Wewe umesema umetoka Meru, si ndio? Kanaitwa aje haka kamti?
Eh,
Nataka kujua kwa zawadi haraka kanaitwa aje?
ni mti ya
Kani inakuanga fence. Eh, wewe unaita aje na lugha yenu?
mao muti wa migwa.
Mute wa Megwa. Yeah bro, umesema unatoka pande gani?
Eh,
Kakamega.
Kakamega mnaita aje hii mti?
Okoni omulandula kwemilwa.
Omolandula.
Kwemilwa.
Ayayaya, wewe huyu naona akipata hii zawadi. Nimesikia inaitwa Omolandula Okwemwewa. Mti ambao uko na mwingi. Karibeni pande hii naona mko busy na sababu ushapata ndio niweze kuwapatia hii accumulation ya pesa ambayo nimejibebea. Nimejibebea 5,000. Hii ni zawadi ya watu ambao nataka kuinterview hapa. Nataka kuinteract na watu, niweze kuuliza maswali na kwa huu uchumi niweze kuwazawadi kitu kama shilingi 5,000. Unaweza feel aje leo hii ukipata 5,000?
Tunasafiri poa.
Unaweza feel poa.
Eh.
Kwanza first of all umetoka wapi bro?
Tumetoka bank, tulikuwa ni huyu bibi yangu, hii ni tarehe anapatanga mshahara. Lakini tumeenda huko, kufika huko mdosa anatupigia simu anatuambia mara oh, pesa itaingia tarehe 2.
Bro, kwani wewe ni wale mnaandamana na mpenzi mnaenda kuchukua pesa kwa bank? Bro, si pesa ya mwanaume anafaa yeye mwenyewe ajishughulishe. Kwani unaenda kwa ya bibi?
Ah, hiyo ilikuwa story ya kitambo. Hiyo ilikuwa story ya kitambo. Sasa hii maisha ni kusaidiana. Bibi anatafuta, mume anatafuta huku. Naweza kosa leo, yeye akuwe nayo. So nikisema ati sababu nimekosa nisitumie yake, unaona maisha itakuwa ngumu upande wangu.
Ni kweli.
Director, tuko sawa hapa ama tukae mahali pagani? Tuko sawa hapo? Yeah, nataka tukue very, nataka tuelewane hapa kidogo. Nataka kuingia hapa katikati. Okay, hii pesa mmepata? Kwa nini?
Hatujapata. Tumeenda kwa banki tukaambiwa pesa bado haijatoka. Labda ningojee hadi tarehe 2.
Date 2. Okay. Na sasa hivi venye umeambiwa ngoje hadi date 2, una feel aje?
Yes, si feel poa, lakini itabidi ningojee juu sina otherwise.
Okay. Mpango ilikuwa gani? Wacha niulize mzee, mpango ilikuwa gani?
Mpango ya kutafuta hizo pesa ni ilikuwa nitaka nijaze stock ya unga, manake hii unga inakuja kidogo inapanda inashuka. So hii saa hii vile unga imeshuka bei hivi,
Haya, tunaambiwa tuende hivi na director kidogo, tunaambiwa unga inashuka bei, yes.
Vile unga imeshuka bei hivi, so ndio tunataka tuchukue angalau tujaze stock na mboga pia nini hivyo na
Okay. So mboga ndio inafanya. Aha. Hapo tuko sawa director? Yes, director, nataka tukae mahali ambapo tunaonekana vizuri, mahali kamera inatumulika vizuri. Leo hii nimewaambia mimi naenda kuwa zawadi 5,000. First of all, hebu niambieni mlimeet aje naye? Mlimeet aje? Acha ni madem ndio wanakumbukana.
Tulimeet, tulikuwa pahali kwa kinyozi pahali anafanyanga kazi. Hapo ndipo tulimeet. Na kumeet kwangu nilikuwa napita. Si ati nilikuwa naenda kukaa hapo, nilikuwa nimetokea job. Ndio ilikuwa siku ya kwanza kumjua.
Ulikuwa umeenda kunyolewa, unajua kinyozi ni watu wa kunyolewa.
Nilikuwa nimeenda kupigwa cut.
Wapi? Sasa unajua wewe na mimi tuko the same. Mimi sipigangu katu, wewe naona ulikuwa unapigwa katu wapi ama kuna mahali
Kwa kichwa tu.
kichwa tu? Siku gani hiyo ilikuwa, miaka ngapi imepita?
Ni kama mwaka mmoja tu
Hiyo time ulikuwa unanyoa?
Nilikuwa nanyoa hiyo wakati.
Hebu naona ni kama unanidanganya bro. Hebu niambie wakati mlimeet kwa kinyozi alikuwa anapigwa kati ya ukweli? Hebu niambie ukweli.
Hiyo siku though sikuwa mimi mwenye kinyozi, ndio nilikuwa napata ujuzi pia mimi. So mimi kukua hapo ilikuwa saa 2 ya usiku, mrembo huyo akaingia. Hakuwa anataka kunyolewa, nakumbuka vizuri. Because aliingia hivi akaongea na huyo jamaa, mimi nikaona huyu demu ameweza. Nikamuuliza demu unaitwa nani? Akaniambia jina lakini namba akaninyima. Demu akaenda hivyo, nikabaki na jamaa wa kinyozi. Nikaongea na jamaa wa kinyozi nikamwambia kweli mimi roho yangu imependezwa na huyu demu.
Yes.
Na kweli ukiweza niunganishia, manake nikimwangalia hivi kwa uso naona penzi langu liko ndani ya uso wake.
Siku ya kwanza ulikuwa ushaona penzi ndani yake.
Nilikuwa nishaona penzi ndani ya uso wake. So ndio jamaa akaniambia ni sawa, kama umekufa na yeye mimi nitashughulika upate namba. So jamaa siku moja, siku ya kwanza ya pili kurudi huko alikuwa ashapata namba. Kidogo kidogo hivi nikampigia simu tukaelewana, akaniambia nafanya kwa saloon. Mimi huyo kwa saloon nikampata huko na alikuwa na mwenzake pia.
Wow.
So hivyo ndivyo tulijuananga na yeye tukapendana na tumefika hadi siku ya leo.
Wow. Umesema unaitwa nani? Kumbusha?
Naitwa Shiro.
Shiro na Maxwell na Shiro.
Na Maxwell.
Na mimi nafurahia sana sababu naona nyinyi ni watu ambao mmekaa. Mmesema mmekaa pamoja kwa muda upi?
So relationship yetu ni kama mwaka mmoja umeisha, lakini kukaa pamoja kama bibi na bwana ni miezi kadhaa tu, miezi kama 5 6 hivi. Hiyo.
Okay, kuna swali ambalo napenda kuuliza. What is your view about loyalty test? Ushaiona mambo ya loyalty test wewe?
Mimi husikia tu lakini mwenyewe husikia tu na kuona wase, lakini sijai jua yenyewe inakuanga aje. But uona na kusikia.
Unaonanga tu na kusikia. Madam, ushaiona mambo ya loyalty test?
Mi naonanga hiyo mambo iki happened, but sijawahi fika hapo ama nikajipata kama siku ya leo.
So leo hii if you were to find hapo kuna mtu ambaye kuna gari nzuri sana, Mungu atubariki tupate gari pia, na pia nakuombea upate kagari hata mimi ninapojiombea.
Amen.
Amen. So leo hii umesema kwamba umejipata, unaweza taka tu kufanyiwa loyalty test.
Lakini ni gani hiyo? Unajua lazima kwanza ujue before uitikie.
Yes. Loyalty test ni umesema bro ushasikia mambo ya loyalty test.
Nishaisikia.
Hebu muelezeni kuhusu nini?
Hii tu ni ile wanakuja wanakuhoji maybe kuhusu kitu fulani. Maybe wanaweza kuhoji kuhusu ndoa yako wewe na mume wako, wakuhoji kuhusu familia, mambo mengi.
Unaona?
Hiyo wewe hujui mambo ya loyalty test, usidanganye. Director, watu wajui loyalty test. Maxwell, wewe hujui mambo ya loyalty.
Unajua mwanaume lazima ujionyeshe mbele ya mke wako uko juu.
Wewe unajua.
Hakuna siku hata moja usiwahi jionyesha kuwa haujui.
Hujui.
Hiyo mimi hiyo hapana. Heri nidanganye lakini squat.
Lakini demu yako aone unajua.
Alafu tena napingana nikiwa na kwa high note.
Kuongea ukweli. Nipo kuongea kweli. Hakuna haja ya kudanganyana.
Aseme tu ajui. Okay, wacha niwaelimishe kuhusu mambo ya loyalty test sababu inaonekana loyalty test hamujui. Maxwell, nimeona hujui na ni vizuri mrembo wajue, ndio wakati tunashika hizi simu ni ukiwapatia 5,000 hata mkienda kufanya ka shopping. Umesema pesa yenu inatoka tarehe 2.
Mbili.
Tarehe 2. Na hii pesa unajua mwisho wa mwezi kuna watu wanapeana mshahara mapema, kuna wengine wanachelewa kupatiana mshahara, inategemea na boss wako. Unaona? Na mimi siwezi sema mkasirike sababu hao ni mambo ambayo zinafanyika. Pengine pesa ijaingia. Unajua sasa hii ni time ya elections. Mambo ya election inafanya pesa ina nini? Inakawia pale hivi kwenye bank, pia mambo mengi yanakuwa yanahusika. So loyalty test ni wakati nachukua simu yako, anachukua yake. Tuna exchange.
Hey.
Ni nini umesema hey?
Juu ni nini hiyo inaenda kuangaliwa?
Tunaangalianga wewe ukishika simu yake ni wapi unaweza taka kuingia?
Labda niende hapo kwa message, lakini sijawahi, anakatanga.
Hujai. Kwa hii 5,000 huwezi kubali ku exchange.
Lakini kwake ni ngumu, nataka niende nichapo usiku wewe.
Hapana. By the way, Maxwell, leo hii tukifanya hii loyalty test mimi sitaki kukuwe na vita zozote. Unaelewa?
Hiyo ni ukweli.
Sitaki kuwe na vita. So, when was the last time ulishika simu yake wewe?
Simu yake ni ananipa, nikimuomba ananipa.
Anaguzanga.
Lakini nimekaa sana.
Umekawia.
Nimekawia.
Na leo hii akishika simu yako, ukishika simu yake upate anakucheza, utafanya nini?
Hey, tutaachana. Tutaachana.
Hapana, hapana mama. Hatuko hapa kuachanisha.
Lakini ikiwa hakuna kitu yoyote mbaya, ni sawa, siwezi kasirika.
Kama hakuna kitu yote mbaya, hiyo tumesikia kutoka kwa mama.
Siwezi kasirika.
Na bro, leo ukishika simu yake upate anakucheza, unaweza fanya nini?
Nikipata ananicheza. Nikipata ananicheza. Unajua sisi kimila huko kikwetu, mimi ni mtu Mluya. Nitampiga kichapo, alafu inakuanga ukipiga mwanamke akienda kwao, Hata lazima arudi na kitu kama kuku ya kuleta hiyo amani tena, ya kutengeneza maneno. Naona hiyo mambo na kimila mara nini, sababu alikuwa anadanganya kwa ndoa. So inabidi nimempiga, nimfukuza arudi kwao, arudi na kuku.
Narudi na yaani lazima Waluya mtaje tu kuku, yani lazima tu mtaje kuku. Hebu kwanza, hebu niambie favorite food yako ni gani sasa?
Ni kuku juu unajua yeye anapenda kuku na ugali. Sasa lazima pia mimi nipende juu sasa sina otherwise, nikajipata pia mimi niliingia kwa hiyo mtego ya kuku.
Ya kuku. Kwa hivyo pia unapenda kuku kama yeye. Okay, nikuulize, mshaikuwa kuna shida yote kwa relationship? Mshaikosana? Maxwell, mshaikuwa na shida?
Mimi na bibi yangu maybe hizi ndogo ndogo tu mara oh nini.
Kama gani?
Maybe unga imeisha kwa nyumba na hajaniambia, unaona? Maji kwa ploti hajachota maji kwa nyumba, niko na pesa lakini hajaniitisha. Yaani vitu ndogo ndogo, hatujaikosana na yeye ati tumekosana ile serious. Ati nimempiga kofi, hapana.
Maxwell amesema mjaikosana. Ushaimpata akikucheza na usidanganye kitu chochote tu. Yeye amesema ni vitu ndogo ndogo, wewe?
Unajua namuitishanga simu alafu anakataa. But sisindani juu najua hakuna kitu mbaya, lakini kitu yenye inanikasirishanga sana, sasa ile nimepika fundi napata sometime wako kwa simu, nikimwambia kule pando wako kwa simu, tukienda kulala pando wako kwa simu, lakini
Inapigangwa hiyo simu, inapigangwa.
kwa simu haipigangwi.
Na anakuanga akifanya nini? Ushaangalia hiyo simu?
Nataka niende. Lakini nitajiweka kwa shinda. Ai, hapana.
Ujiangalia simu? Kwa nini unaogopa kuangalia hiyo simu?
Si atanichapa.
Maxwell, unakuanga violent wewe? Unapigananga?
Hapana, simpigangi huyu bibi yangu. Huyu nampenda sana, mimi simpigangi. Ni ile tu kwa dogo dogo namsomea anabadilisha.
Wakati ulishikwa pale kwenye simu ulikuwa unakuanga ukifanya nini na simu wakati wa usiku?
Mi ni mtu wa biashara mingi, unajua niko na wateja wengi sana wa kinyozi, pengine so wengine wanabook appointment usiku.
Usiku.
Mi niko na wateja wengi, hata sometimes mi huamka saa 9, saa 8 naitwa naenda kwa kinyozi cause niko na wale wateja hadi wa matruck hizi za ni. So masaa wanafika hapo ndio mimi naamka. Au wanapitanga wakienda, so nisipoamka inakuwa shida. Lakini sasa akiona hivyo yeye anasikia mbaya sana kama nimemkosea nini, but sikuangi na big deal.
Ushaimuuliza chochote chenye kinafanya ashikashika hizo simu ama ushaikuwa na any suspension, ukisuspect, suspicious?
Nijawahi juu kuna siku, lakini wewe nitajiweka kwa shinda ingine sitaweza kujitoa juu
Wewe tuelezee. Maxwell, hebu karibia hivi. Nataka sitaki tukue ati oh ilikuwaje, hebu tuelezee. Tuelezee.
Hata niuliza.
Atakuuliza kwa nini Maxwell? Wacha tupewe hii story sababu mimi niko hapa kuweza kuwapatia hii 5000. 5000 mnaenda nayo. Ushaji ni nini kulienda haswa?
Kulienda hivi nikampata wakiwa wamesimama na best yangu. Sasa nikamuuliza nini inaendelea, akaniambia hakuna kitu mbaya inaendelea. Sasa mi nikakasirika hapo, nikarudi kwa nyumba.
Hivyo tu. Na alikuwa nani huyo ambaye best yake?
Huyo ni best yake. Pale awali nimekuambia nikienda kwa kinyozi hii kwa saluni yao ile siku tulikuwa tunatafutana, alikuwa na best yake mmoja hapo msichana. So huyo best tulipatana nikitoka kwa kinyozi hapo nje tukapatana. So huyo akitembea tembea hivyo akanipata. Mimi akaniuliza mnafanya nini? Mimi nikamwambia tu ni salamu. But yeye akakasirika, akajamu, akapiga makelele akaenda huko, but mimi sikuwa na shida.
Na lakini hamkukosana.
Tuko sana.
Kukuwa na shida yote. So nataka tufanye hii kitu ambayo inajulikana kama loyalty test, eh? Nisaidie na simu yako na wewe bro nisaidie na simu. Yes, simu yako tu lazima niwapatie 5,000 haraka haraka. I'll be gifting you this 5,000 Kenya shillings and today's episode is sponsored by Radiant Group of Hospitals. Hiyo naongea hivyo ndio muweza kuleta simu. Nataka ku big up sponsors wetu, eh. Is sponsored by Radiant Group of bro, usi delete. Today's episode is sponsored by Radiant Group of Hospitals. Hii kitu utapata kitu kweli. Kuna kasimu hapa na
Hiyo ndio alinibaia.
hii ndio alikubaia. Kwa nini hutaki akuwe na touch?
Hiyo mambo ya wanawake ukiwapatia simu kubwa wanafanya mambo mengine hujaiona.
Lete yako, lete yako. Hizo simu nakaa nazo zote mbili.
Hii yangu imeisha moto bro.
Wacha tu confirm.
Imeisha moto bro. Siku ingine nitakupa.
Leo wewe muitishe.
Hapana, toa.
Muitishe.
Sumpe tu angalie.
Unajua sitaki ikae ni kama ni comedy ambayo tuko nayo hapa. Nataka tu tumalize.
Mpe angalie tu, akiona imeisha moto ni
Si mimi
Iko sawa.
sawa.
nawapea 5K.
Iko sawa, iko sawa simu.
Sasa unataka hiyo pesa ipotee na
Hebu nione, lete nione.
Bro.
tunataka kununua kitu ya kupika.
Sasa simu iko na nini?
Si amesema anataka kuangalia, mi sijui kenye anataka kuangalia. Si unajua hata sikuitishangi.
Sasa supeane
Hapana, peana. Mi nimepeana yangu.
Ndio hii yake. Ndio hii yake niko nayo.
Mi sijakataa. Kwa nini yako hutaki itolewe? Ni nini hiyo unaficha ndani?
simu imeisha moto.
Yes, simu imeisha moto, yes, lakini leta to confirm before watu wakipitanga. Kuna watu ambao kuna gari ambayo inapita. Tusonge hapa hivi ndio unipatie kasimu. And today's episode is sponsored by Radiant Group of Hospitals. Kama uko pale unaugua maradhi fulani na ungehitaji mahali pa kuweza kutibiwa, Radiant Group of Hospitals is the place to be. Weza kuwa visit kwa branches zao ambazo ziko maeneo ya rural, pale hivi place inajulikana kama Pangani, ingine iko pale Athi River, ingine iko Kiambu, ingine iko Umoja na ingine iko Kasarani. Just call the numbers that are running on the screens na uambia kwamba umetumwa na Eastern TV na watakuwa kupatia discount ya nguvu sana. Nasemanga manze, Radiant Group of Hospitals is the place to be. Manze, enda pale tuone zile services ambazo utakuwa ukipatiwa, na in the meantime nataka kuchukua simu ya Maxwell tuweze kuangalia hii simu. Hata nishafungua already, it's open. Nipatie simu yako bro. Yes guys, I have the phones. I have the phones, both phones. Na director, wakati tunapita pita kuna watu ambao wanapita, usichukue wapita njia, ama kuna mzimbi tinga hapa, tutamsalimia. Naje mzito?
Fiti kabisa.
Uko fresh? Tunafanya loyalty test.
Nini hiyo?
Loyalty test.
Eh?
Unajua loyalty test?
Lot.
Loyalty test, kushika simu yako na mke wako tunaangalia.
Loyalty. Haya yangu msifanye hiyo.
Huyo amekataa. Wacha tushike hizi simu mbili. Yes. Ni wapi unataka kwenda kwenye hii simu yake na ni wapi? Shika simu yake bro. Shika.
Ingia kwa simu yake.
Simu usimpe. Usimpe simu.
Ni wacha ni mimi nashika.
Shika lakini.
So ni wapi unataka kwenda kwa hii simu?
Sawa, enda kwa picha, halafu enda kwa WhatsApp.
Kwa WhatsApp ndio nataka kwa message.
Cheki mzae.
Tuanze na hii yake. Hii tuliza.
Ni sawa, yangu haina shida.
Tuanze na hii yake.
Ni sawa.
Okay, sawa basi anza na hiyo. Ndio feel comfortable pia tukipitia hapa.
Ni sawa, hakuna shida.
Aweka ni.
Weka password mama. Tusongeni hivi, kuna kelele kidogo hapo hivyo. Kelele. Sijui tungeenda hivi kidogo. Yes, ama tushuke hivi, tuteremke hivi. Yeah, tu kuja pande hii, no delete.
Ah ah, siwezi.
Yes. Yes. Guys, tushafungua simu and we want to check and see whether we can get some. Haya, hapa tuko sawa. Acha niingie katikati yenu. Hapa kuna kelele, kuna message ambazo zinaingia. Hai sasa. Ona, hey, hii inaingiza messages kuingiza. Hey, sasa mambo. Unaweza nitengeneza nywele Sunday. Huyu anaitwa Mutheu. Mutheu ni nani?
Mzee ni customer yangu.
Oh, customer. Ya bro, nataka tuangalie hii simu haraka haraka. Good morning. Kuna namba nyingi ambazo hujasave. Kwa nini hujasave?
Sijasave juu ni za customer.
Okay, director nataka uangalie tu hizi tu message tu tunaingia hapo ya. Si lazima huwezi ona, lakini naziona mimi naziona ndio hiyo sasa. Yes. Kunaona utanitolea form lini? Ni form gani inaitishwa?
Hiyo ni ya job.
070 ni job. Form.
Alikuwa ananiuliza ni siku gani nitamtengeneza nywele, lazima nimpe siku. Na anataka kujua ni siku gani haswa.
Leo unipikie kuku, nitakuja mapema.
Hapo hapana.
Ni nani huyo?
Oh, ni bwanangu.
Hebu ulize, angalia namba confirm. Ni yako hii ama ni ya nani?
Hii namba ni yangu hii.
Oh, unajua tena ameanza kusema ajui nikashtuka.
Oh, hiyo ni.
Kashtuka, unaweza kuta ni ya mtu mwingine. I tried calling me. Tried calling me. Hii simu yako iko na message kidogo, ni tu M-Pesa tu. Tu M-Pesa ndio twingi, eh? Mwana biashara, kuna kitu kingine unataka kuangalia kwa hii simu wewe? Angalia mahali unataka wewe mwenyewe. Mimi nimeangalia kwenye messages. Mahali popote wewe. Umesema hii simu ushikange wewe.
Hii simu sishikangi.
Lakini anaigusanga, sio ati aguzangi.
Lakini tuangalie,
Anaguzanga? Okay.
Na simuulizangi.
Okay. Draft. Message umetuma, send messages, empty. Send messages zote naona ni empty. We
Ni za biashara tu.
is za biashara naona, hey, sasa ni nani? Ni mimi. Fungua, umefungua job nikuje. Yaani vitu ziko hapa mimi naona mingi sana ni za kazi. Call logs. Call logs. Namba mingi hapa hujasi.
angalia sana hiyo call logs hiyo ndio nione watu wagani wanampikianga simu.
Okay. Naona Mato. Mato nani?
Mato ni rafiki yake.
Okay. Rafiki ya nani?
Ya bwanangu.
Unajua Mato?
Mato namjua.
Okay.
Lakini anaweza kuwa na mambo mengine.
Sijaona message yote.
Oh.
Sijaona message. Ona tu Mato. Mato akipiga simu. Ni wapi pengine sasa tunaweza angalia kwa haka simu mimi kamenishinda. We are going through this phone tuweze kuangalia. Unacheka juu tujaona kitu. Unajua naweza angalia kabisa.
Ni sawa, hakuna shida, nimeshaitikia.
Niangalie kila mahali.
Nimeshaitikia.
Niwapatie hiyo 5,000 haraka haraka. Sawa.
Hiyo nataka.
Yes. Kuna mahali popote pengine ungetaka kuingia?
Iko sawa hiyo, iko sawa.
Iko sawa. Okay. Guys, I'm done with this phone and nataka tuingie kwa simu nyingine.
Hii ni ile yangu ile.
Hii ni yako sasa. Hii ni simu yako. Niweke ni nani?
Ndio ako na sijui.
Lakini hii tafadhali usiingie messages za WhatsApp na gallery.
Sasa nakosa kuingia na huko ndio tunaingianga.
Niko na customer wengi sana huko.
Mimi nataka WhatsApp.
Okay, WhatsApp basi ndio tunaingia sasa.
WhatsApp ndio nataka.
Hebu weka password huko. Guys, we are doing this faster faster, niweza kuwapatia hii 5000 haraka haraka. Oga. Uko na kwa magroup mingi. Fatma. Acha tuone Fatma. Hi, hi tu. Fatma ni nani? Unamjua huyu?
Ni beste yangu.
Fatma unamjua? Okay. Hi, hi tu. Mnaongea nini na Fatma?
Fatma ni Yeye ndiye alikuwa analeta nywele ya kushuka, hiyo nywele ya peace nini, so ndiye naongeanga naye anamletea.
Okay. Okay. Okay, kuna mwingine anaitwa Vero, hi hi tu. Vero walai nitembelee hata kesho haki. Ehe, ulikuwa unatembelea wapi?
Vero ni yule ni alikuwa customer wangu sana. Alikuwa customer wangu. Nilikuwa nashuka na nilikuwa nanyoa watoto wake.
Okay. Naona hapa kuna kadipi kadogo ka mtoto.
Usiendelee sana.
Unajua hapa naona swali bigi. Swali nani? Ni save nani?
Oh.
Okay. Rada Mbuda, okay. Kuna hi hi tu. Angalia. 44 Gichu, Fred Mark. Huyu ni nani huyu? Aha. Msichana mrembo hapa. Huyu ni nani?
Huyo.
Hata hujasave namba yake. Nani huyu?
Huyu ni demu ya best yangu fulani.
Anakutumia hadi picha.
Alikuwa tu ananiuliza vile yako, yani kuona tu muonekano wa huyo mrembo.
Okay, Mungu alikuwa lakini. Aha. Adhiambo aliwekwa lakini Colgate Jacob wa peleka hey, mi sielewi. Huyo manager atakuonyesha maneno. Okay. Mi sielewi vitu ziko hapa. Guys, we're just checking kuna Nekesa hapa. Nekesa naangalia.
Sasa Nekesa usiangalie messages ni ya Nekesa.
Hebu ngoja, hi. Nekesa, nilifika poa. Thank God mlikuwa mmepika poa. That's a nice, hebu ngoja.
Hey,
That's nice though. Si mimi nilipika, ni she. Okay, good night. Hey, morning. Sasa poa sana. Niambie, uko free lini? Niko free Thursday. Thursday kuanzia saa 10. Uko wapi? Si yuko job on Thursday.
ni nini hiyo?
Hebu ngoja, ngoja, ngoja. I don't know how you will take this but nilikuwa na kitu ya kukuambia. Niambie tu. Mimi venye nilikuona nilikunoki. Ehe. Please uniambie she. Let me call you. Please usiambie she. Huyu nani? Nekesa nani kwako?
Rafiki ya mwenye wangu alikuwa ametembea kwangu.
Unajua msichana?
Hey.
Si kwa ubaya. Ni kumiss kesho bado. Hebu si kwa unaya, ni kumiss kesho bado tutapatana. Actually si ufike mapema na huu na huku na huu kisirani na huyu kisirani hatakuwa.
Kwani mnapatananga? Kwani mnapatananga?
That's nice.
Mimi ni kisirani.
That's nice.
Mimi ni kisirani.
Nitafika mapema na
Salani wa nini?
Si ndivyo umeandika hapa?
vaa visexy.
Kisirani ni nani?
Guys, vaa tu visexy. Nicole ni
Bwana.
Hapana, utaniambia ni nini inaendelea?
ukikaribia.
Mata
Utaniambia hapana. Utaniambia ni nini inaendelea? Kumbe unanishit.
sasa unasema na kuchiti aje?
Hey, huyo ni nani? Beste yangu. Beste yangu.
Si kwa ubaya. Sasa
Ah. Hapana, hapana, utaniambia kenye kinaendelea hapa. Utaniambia. Utaniambia ni nani?
Sasa umeona mwenyewe alianza kusema ati ni
Si umesema kisirani, then ndiye huyo unamwambia nguo.
Aya, there is another message here. That's nice.
bro,
Nitafika mapema na unataka nikuvalie nini? Vaa visexy. Nicole ukikaribia.
Hebu sikia. Hebu sikia.
Napenda venye uliniinua. Nikuinue ni
Unanisiti.
sasa shida yako nini?
Unanisiti.
Msipigane, msivurutane hivyo.
Hapana, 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 simwachi.
Hebu tuambie huyu dem ni nani? Na pia hapa kuna tupicha fulani mmeinuana hivi mmebebana. Kwa nini zinajificha? Hebu niwekee hizo password hizo za nini, simu yako ina hibernate. Guys, ni nani huyo dem?
Weka. Weka.
Ni nani huyo dem?
Huyu dem ni beshte ya bibi ya ni beshte ya bibi yangu. So, mimi sina ubaya na
Usidelete hivyo, una delete bro, usidelete.
siteli
Usidelete, usidelete, wacha tuone hizi messages. Hizo wacha kutupeleka ati kwa picha za mabeshte
Hiyo ndio nataka ya huyo msichana.
Hebu hiyo picha na sijui kwa nini umezihide wapi?
Haionekani.
Kwa nini unajifanya fanya tunaangalia simu? Leta mahali hizo picha ziko. Ziko.
picha siko nafikia.
Itisha picha mimi.
Sawa, si uweke. Na usiweke yenye si hiyo.
Huyo dem ni nani?
Huyu dem ni
Weka picha kwanza before useme nini nini, unajua? Wacha kujifanya wewe unazitafuta, oh, sijui unafanya nini.
Pando hujaipata.
Yeah, kuna couple ingine.
Ndio maana unakataanga kunibaia simu ya touch.
Anakataa kwa nini?
Si ananiambianga nikae na hii ati hakuna kazi mingi yenye nafanya.
Bro, acha kudelete messages. Wacha kudelete.
Ni picha tu natafuta.
Picha kwani unaitafuta wapi na tumeziona saa hii? Kwani umezihide wapi? Nimeziona all of a sudden zikadisappear. I'm looking for these photos kuweza kuona ziko wapi. Yes, we want to see where these photos are. Aha, ndio hii. Ulikuwa una delete.
Madam, tafadhali
Hapana, hapana, hapana.
usi PF hapa tafadhali.
We, kwani hizi picha zinafunguka alafu zinapotea? Tumeiona wapi? Hebu fungua na ushike hiyo picha moja hiyo. Nataka utuexplainie, utuambie, uexplainie bibi yako, umwambie huyo ni nani. Eh? Huyo dem ni nani? Eh, Jesus. Director.
Hai, hapana.
Nani? Usi PF hapa su.
Hapana, utaniambia. Mimi ukinipata si unaweza toa vita. Hii?
Mlikuwa na yeye wapi? Hebu guy, with these guys are mko romantic mmeinuana. Unajua dem aje?
Hebu nipe hiyo simu nigongeze chini saa hii.
Ah ah, huwezi gongesha simu kwa nini?
Hapana, alisema tu nipige picha na yeye.
Hapana.
Si mimi si
Oh, picha. Oh, mimi unashindwa kupiga picha na mimi lakini unaenda kupiga na mtu mwingine.
sasa
Kwa nini? Kwa nini?
ushainiambia tupige picha nikakataa. Ushaisema tupige picha nikakataa.
Lakini huyo ni nani? Kwa nini mpigane mapicha?
Kwani ni leo hii picha unaonekana hata umepiga leo, ilikuwa lini?
Kwa nini?
Ni lini aliaja kuja kwa nyumba?
Madam,
Oh!
hii picha si ya saa hii.
Ni ya lini na umevaa the same?
Ni ya lini? Na unaona yenye nimevaa ndio umevaa na pando ndio hiyo yenye umevaa saa hii.
Sasa makasiriko ni ya nini?
Kumbe saa ile ulikuwa umetoka kwa nyumba, kuna pahali ulikuwa umeenda before ukiniambia nikungoje.
Wewe ushaisikia mimi
Lakini hii picha si inaonyeshana na message inaonyeshana hapa. Si mimi nasema hivyo.
hiyo message si yangu.
Hapana, hapana, hapana.
Picha tumeziona tukaona WhatsApp.
Hapana. Hapana.
Unaona mambo umeleta. Usikuwe na makasiriko hapa.
Mimi tanyambia huyo ni nani? Ama usilale kwa hiyo nyumba saa hii.
Lakini si ni kitu ya kuongea tuelewane na hii mambo iishie hapa.
Ni nani yeye? Ni nani yeye?
Tuambie tu dem ni nani, niwapatie 5000 hii story ishe.
Niambie ni nani? Hiyo ndio nataka kujua ni nani.
Huyu dem, Huyu dem ni beshte ya huyu, unaona? So umesikia hapa awali nilisema ati alikuwa na beshte yake. So ni huyu dem. So huyu dem mimi alikuja akaniambia nini? Anataka tupige picha. So nipige tu tulipika. Lakini sina mambo mengi.
Lakini hiyo kuvaa nguo ulikuwa umemwambia avae.
Vaa visexy. Vaa tu visexy.
Ni nini hiyo ulikuwa unaongelelea
Ni call ukikaribia. Ha.
Huyo
Napenda venye uliniinua. Na kuinua hivyo.
Hiyo hebu sikia.
Na kuinua hivyo na sijaenda gym.
Niambie ni nani? Mnajuana na yeye aje? Juu mimi namjua kama rafiki yangu.
Nilikuwa na
Kwako mnajuana aje?
si ati sasa kama chat ziko kwa simu yangu ni mingi.
Kwako mnajuana aje?
Hizi chats hizi alikuwa na,
Kwa nini mimi hawezi nichatia hivyo na kwako anachati hivyo?
si mimi nilikuwa na chat na yeye kwa simu.
Lakini si anakuambia usiniambie, kwa nini haukuniambia? Ikiwa basi haukuwa mnajuana na yeye ama hakuna kitu ilikuwa inaendelea.
Soma hii message iko hapa.
Hii?
By the way, you are sweet than her. Na vile kanaringanga.
Hapana, hapana, hapana.
Sasa shida yako ni nini?
Utaniambia hapana.
Ona aibu wenye unaleta kwa barabara.
Hapana, wacha aibu iwe. Sitaki kujua.
Sasa bro, nimekwambia mapema huyu dema anakuwa na makasiriko.
Hapana. Hapana.
Na venye kanaringanga. Ni nani kanaringa?
Oh.
Uliona nini kwake?
Mimi.
I wish ningekupata kwanza.
Mimi.
Eh? Bro, una regretting kuwa na demu yako?
Mimi.
Hapana, hii message ni ya kitambo. Unaona?
Hapana.
Au usichukue au usijaribu kuchukua bro, hebu ondokea.
Hapana. Hapana.
Twende, twende.
Hapana.
Ni nini sasa ni nini reaction chenye unatafuta?
Hapana.
Wewe hebu chukua bag bro.
Hapana.
Chukua bag. Cheki huyu msichana atachukua hebu usianze kuchukua vitu za nini?
Sitaki hiyo maneno.
Nani Shiro?
Usinini.
Hapana.
Shiro su.
Guys, Shiro.
Shiro usi.
Hapana.
Tulia, tulia. Tulia.
Hapana.
Guys, usichukue, usigonge mtu na mawe. Bro, usiondokee pande hii, usiende hivi.
Hapana, hiyo haiwezi kuwa, haiwezi kuwa, haiwezi
Mimi siwezi toroka.
Kwa nini mtapigana hapa bure?
kuwa. Hapana.
Usinini, si utulie basi.
Kukuja.
Si muexplainie basi ndio hii story ishe.
Hiyo hapa si niambie.
Acha
Niambie.
Muexplainie tu.
sasa unajifanya umekasirika, si ndio?
Kwani huyu ni nani? Huyu ni nani? Basi niambie ni nani ikiwa hutaki.
Ngoja kwanza. Kama unajifanya na ile story ya kupika nyama nayo.
Hapana.
Kama unajifanya umekasirika, story ya kupika nyama nayo.
Hiyo ni gani?
Mimi.
Mimi uliwahi sikia nikikuuliza ati umepika nyama kwa pahali ukakula?
Siku gani hiyo?
Nyama ni gani? Hiyo ni gani?
Kuna siku moja, Huyu bibi yangu huyu, Nilikuwa kwa kinyozi hapo na rafiki yangu mmoja,
Kuja hapa ndo tulie, Robert, kuja, kuja tulia tu hapa.
So rafiki yangu akaniharakisha kutoka kwa kinyozi, akaniambia kuna pahali mimi naenda, unaona? So after dakika kidogo nikampigia simu nikamwambia, "Hey, buda, kwani haurudi?" Kaniambia, "Hapana buda, niko na kadem fulani hapa hivi nimekapata kwa barabara kakiteremka, lakini saa hii niko kwa nyumba, hata tayari ashapika nyama vile nilikuwa nimekwenda kununua nyama.
Nyama.
Kuna dem fulani nimepata amenipikia nyama, lakini nitaka nikule alafu tuone."
Akidanganya
Si wewe ndio nilikuwa nangojea, si ni wewe?
Kwa beshte yangu ulikuwa unaningoja huko.
Si alikuwa ameniambia huko huko nikaenda, akaniambia tuende na yeye. Mimi hakuna kitu mbaya nilifanya, hata ukitaka kumuita saa hii umuite, umuulize.
Ah, na hiyo nyama kwa nini akaniambia umepika na nyama ilikuwa
Sikukula. Sikukula. Labda awe yeye alipika, lakini mimi sikuona kitu yoyote ambayo tu na kupika.
Hebu tuelezee story ya nyama kuliendaje?
Ai, hapana. Hakuna kitu kama hiyo.
Acha tuliza kwanza, sababu nitakunyeshea na makofi.
Hakuna kitu kama hiyo.
Usinyeshane.
Nigongwe juu ya kitu yenye hakuna.
Anga huyu msichana huyu, eh?
Ai, hapana.
Mimi anaamua kunicheza na rafiki yangu, unaona? Mimi sikuwa najua kama wana
Ingekuwa ni wewe umeambiwa rafiki yako mwenye mnajuana na yeye ako pahali fulani, ungeenda. Si lazima uende ili mpatane na yeye. Lakini mimi nilikuwa nimeenda kwa huyo beste yangu ili nipatane na wewe.
Ulienda kwa beshte yako ukampikia nyama huko?
Tulipatana kwa barabara. After kupatana kwa barabara akanisalimia, mimi nikasalimika. Nikamuuliza nani ako wapi? Akaniambia ako kwa nyumba. Nikamwambia ukweli ako kwa nyumba. Akaniambia yeye hata nimemwacha huko saa hii. Twende. Nikamwambia ni sawa twende, ni yeye nilikuwa nataka kuona hata sikai. Tukaenda. Kufika kwa nyumba sikupata mtu yoyote. Akaniambia hapana, labda ametoka, si ukae chini kidogo, mngoje. Nikamwambia ni sawa, nitamngojea, lakini akikaa sana mimi nitaenda. Akaanza kuniambia ama lakini umenipendeza anyway. We ni mrembo. Nikamwambia sikatai, lakini mimi siwezi enda na mtu mwingine. Mimi yeye ndiye napenda na ndiye nilikuwa nakuja kuona. Sasa kufika hapo nashindwa ni nini hiyo inaendelea, ati mambo na ugali na nyama.
ulipika ugali na nyama
Mimi
na kama si wewe
muite. Muite.
nimuite aje? Alisema ni wewe bro, huyu demu huyu.
Muite akuje. Si unataka kujua ukweli? Muite ujue ukweli.
Huyu demu ananicheza sana na ni kama ako na wanaume wengi sana. So, kwa simu yake umeona kuna namba mingi sana hazina majina.
Ni kweli.
Mimi hii namba moja andalia na alienda huko hivyo, eh? Unaona? Huyu dem akaosha sufuria. Huyu dem akapewa nyama akachemsha.
Oh.
Acha niongee kwanza. Akachemsha nyama akapika, unaona? Lakini
Si mimi, si mimi. Si mimi.
Sasa nani anasema ukweli? Wewe umepatikana ukicheza sijui na huyo msichana anaitwa Nekesa.
Si mimi.
Umemuinua juu. Wewe umepatikana. Na wewe unasemekana kuna story fulani ya nyama. Ni nani nitaamini?
inafaa unaamini maneno yangu.
Na wewe unafanya.
Lakini anafaa aamini tukienda ama akuje hapa tuonekane na yeye ama anipate. Angeitwa akuje atuone, ingekuwa kitu ingine.
Buda, niulize hivi, eh?
Lakini sasa hakunipata na sikatai, nilienda kwa nyumba yake.
Niulize hivi.
Sikatai.
Ulienda kupigana, ulimpata huko?
Huyu dem aliendaje kwa kinyozi kwa nyumba ya beshte yangu kunitafuta, na najua na kwangu kwa kinyozi, kama siko kwa kinyozi niko kwa nyumba yangu.
Si yeye ndiye aliniambia hivyo. Si yeye ndiye aliniambia hivyo.
Cheki bro. Bro, acha, acha.
Si yeye ndiye aliniambia hivyo.
Cheki, cheki, cheki. Fanya hivi.
Niache tu ni deal na yeye once and for all.
Tulia. Tulia, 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 tulia.
Hapana. Huyo hawezi kuwa ananipa aibu hivyo alafu mnasema ati nini?
Si wewe umepatikana ukicheza pia. Ni wote basi mnacheza.
Nikicheza wapi?
Wewe umeanza kumgeuzia juu umeshikwa.
Hapana.
Hapana.
Enda tu alafu upotelee tu huko.
Hebu shika simu yako.
Hapana, si kweli. So muite, muite.
Anaenda anapika nyama kwa
Muite na kitu yoyote kwani
Unaenda. We. Kimani.
Wacha.
Guy, wewe wacha. Cheki.
acha niue huyu mtu.
Hapana, wacha. Guy, hebu kuja usi.
Bro.
Wewe usianze kupigana hapa.
Huyu demu ni ananicheza sana huyu.
Si wewe umepata ukicheza. Wewe enda usort vitu zenu. Mimi
Umepata namba ngapi kwa simu yangu? Si namba moja umepata.
fanya hivi. Hebu tuende.
Vaa viatu.
Vaa viatu zako.
Huyo si aende.
Wewe cheki siuende. Enda tu.
Acha ndili na yeye.
Msianze kupigana hapa bro. Msianze kupigana.
Umepata namba ngapi kwa hiyo simu?
Nyingi nyingi nyingi.
Haina namba.
Si hata una chat unainua Nekesa juu unamuinua.
Mimi nimeinua tu. Umepata namba ngapi kwa simu yangu? Si namba moja umepata ya Nekesa.
Simu yake iko na namba mingi sana hazina majina. Alafu anakuja kulia hapa ati mimi namcheza. Wakati ameenda kwa benchi yangu anapika nyama. Nyama.
Wewe cheki usiongelee, si uende tu. Enda madam, mtaumizana hapa bure na mimi sitaki.
Ah, wacha akuje.
Si mambo ya kukuja hapa, wewe ishia. Ishia, ishia tu madam, ishieni. Mimi sitaki hapa kuanza kupiga. Hapana, wewe ishia tu. Hakuna mambo ya kwenda kwa nyumba.
Mimi hakuna kitu mbaya nimefanya. Mimi si kama wewe. Hatuwezi fanana.
Kai.
Labda wewe. Labda wewe. Wewe.
We. Kai director.
Wacha. Wacha.
Wacha na yeye. Guys. Guy. Wachana yeye. Wachana yeye.
Huyu mtu anafaa kufa huyu.
Hapana, wachana yeye. Wachana yeye. Ah, wachana yeye. Che, kila mtu amekosea.
Hapana.
Kila wewe umekosea na yeye amekosea.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show